Timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, imerejea hapa nchini Tanzania kutokea pale nchini Zambia ambako ilienda kucheza mchezo wa kufuzu kombe la dunia dhidi ya Zambia Chipolopolo na kufanikiwa kuondoka na ushindi wa alama 3, ambako ushindi huo ni wa goli moja ambalo alifunga wa Waziri Junior Shentembo na kufanikiwa kunyakua alama 3 hizo na kufanikiwa kuingia nafasi ya pili katika kundi ambalo yuko anaongoza Morocco naye akiwa na alama 6 kama ilivyokuwa kwa Taifa Stars, timu ya taifa ya Tanzania.
Zilikuwa ahadi mbili.
Baada ya kuwasili, waziri naye akazungumza. Huyu hapa, hebu tukamsikilize.
Ahadi ya kwanza kama kawaida, goli la mama. Mheshimiwa Rais mama yetu alisema goli moja shilingi milioni 10. Ahadi ya pili akasema endapo tutaibuka na ushindi, manake alama 3 ni shilingi milioni 100. Sasa wote mnafahamu bonus wachezaji wanalipwa kwenye akaunti zao, sio wachezaji jamani, siku zote kwenye akaunti zao. Lakini goli la mama huwa halilali, linalipwa pale pale uwanjani. Na leo hivyo hivyo goli la mama linakabidhiwa hapa hapa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hivyo basi niombe na mimi shilingi milioni 10 kwa goli moja ambalo lilifungwa dakika ya 5 na Waziri Junior almaarufu Shentemba. Shentemba we.
Oye, oye.
Captain. Sana. Hiyo ni goli la mama milioni 10. Sasa ningepigwa 3 ingekuwa 30. Maana yake nini? Atakaye kuja kujipendekeza hapa anapigwa 5 tunachukua 50. Sisi tumeelewana?
Eh.
Lakini pili, ile bonus ya milioni 100. Naomba nikabidhi
Nani?
mfano wa hundi shilingi milioni 100 zawadi kutoka kwa Mheshimiwa Rais mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Samia oye!
Oye.
Nani kama Samia?
Hakuna.
Captain, hiyo utaratibu unaujua. Akaunti zitasoma haraka sana na kazi.
Asante. Iendelee.
Nawashukuru sana.
Asante sana.
Captain, kazi kwa kuandaka kusikia.
Kwa niaba ya wachezaji wenzangu, ningependa kutoa shukrani na kuwashukuru pia kwa kazi kubwa walioifanya pamoja na technical bench yetu. Nafikiri ilikuwa safari yenye mafanikio. Tulipata zaidi ya tulichokitarajia. Naweza kusema hivyo kwa sababu game ilikuwa away na tumeweza kushinda game, nafikiri kwa kitu kizuri. Pia ningependa kushukuru Wizara ya Michezo na rais wetu kwa kutoa bonus ya mechi. Nafikiri ilikuwa pia ni chachu ya kuongeza ushindi katika timu yetu. All in all, niwashukuru Tanzania wote waliokuwa pamoja nasi kwa maombi na kushangilia timu yetu, hasa waliokuja uwanjani na walioangalia kwenye television. Asanteni sana.